Mchana sio short. Hii ni vitu hii vitu ya maybe after uji, after lunch hivyo.
Ni quickie.
Sisi short tuna sabuni kuanzia saa 3. Achana na ile ya saa 1 before mpike. Sasa kama hata nipea 10 ama 6, hizi zingine zote naongezea kwa mwanamke mwingine nje.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, vile mnaona hapa, I have our couple of the day. Hi Jen.
Hi tu.
Uko aje?
Ah, niko fiti lakini si fiti. Ah.
Okay, sasa Kaparo.
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa sana.
Naona luku imeweza.
Kali pesa.
Okay, so Angels, of course tumekuwa na Kaparo hapa before, alikuwa na another girlfriend which I'm thinking saizi hawayuko pamoja. But before we get into that, please consider subscribing kama bado hamja subscribe. So Jen, nataka tuelezee huyu ni nani kwako na kwa nini mko hapa leo?
Okay, sasa huyu alikuwa. Sasa hizi si boyfriend yangu. Yaani unaona unampata akicheat. Hebu tuambie kwa nini alicheat?
Wait, ulimpata akicheat?
Yeah.
Mmekuwa pamoja for how long?
For 2 months size.
2 months.
Yeah.
Kaparo, Jen anasema ati ulikuwa una cheat.
Yeah, kucheat siwezi kataa nimemcheat. Yeah.
Na una admit.
Si ndio? Si unajua mwanaume ndio afike acheat, lazima kuna kitu ameona maybe kwa the partner.
Hey, watu. Okay.
Yeah.
So what is the problem?
The problem na yeye mbona nimeenda kumcheat ni kwamba kuna tu vitu mingi ya venye mi nataka ya hataki hivyo. Unaona? For example kuna wewe umeona mimi ni mtu wa luku safi, si ndio?
Yeah, naona wewe imeweza.
Haya, angalia yeye. Na si ati simpeleki ati abuy nguo sijui nini. Ukimbaia hataki. Yeye anasema amezoea ile ya ushago. Ye life yake ni ile ya ushago, unaona?
Ni ukweli?
Sasa mtu akuwa anakuwa anavaa vile ako nini comfortable. Eh.
So uko comfortable hivyo?
Eh, niko comfortable hivi.
Na venye anakusuggestia ati u change look.
Sasa unajua hiyo maybe tuende tukizoeana lakini si saa hii. Ati sasa unakuja kama umeniforce, hapana, mimi nimezoea hivi. Eh.
Sasa unaona vitu kama hizo. Ukikuja kwa nyumba mimi nataka maybe yeye, unajua ukiwa na demu kwa nyumba ama bibi yako, lazima ako na zile nguo seduced, unaona? Sasa mimi niko kwa nyumba amevaa trouser ama amevaa overall. Ukianza kucomplain, yeye anaanza matusi, anaanza kelele. So vitu kama hizo ni vitu kama hizo zinafanyia na mcheat. Na mimi siogopi kumwambia na mcheat.
Jen. Umesikia venye amesema?
Hata huyu sasa sijui tulitoana na yeye wapi. Surely.
Kwa nini? So mlipatana aje ndo mkaanza hadi kudate? Wewe uliona nini kwake ndo ukamchukua?
Eh, by the way, atuambie hivyo. Juu kama sasa hivi vile niko saa niitikie nini saa tena nataka. Alikuwa ameona nini sasa hizi haoni? Eh?
Unajua mwanaume unaweza pendezwa tu na mtu yeyote. Hata kama hiyo siku haja luku. So yeye alikuwa easy kukubali venye nilitaka. Unaona? Wakati nilijaribu kumkatia ilikuwa tu by the way. So yeye by the way, sasa yeye akakubali
Ilikuwa by the way.
By the way, unasema by the way.
haraka.
Haya, endelea. By the way.
So hivyo ndo tulienda na akakubali. Sasa unaona baadaye venye mimi sasa nilikuwa nataka afanye hivi, hatukubaliani. Sasa mimi nikaona juu mimi ni mtu na niko very presentable kwa watu. Wacha nitafute mtu mwenye tutamatch naye kwa vitu zenye nataka. Yeah.
So that's why umekuwa ukicheat on her. So huyu mwenye umekuwa ukikuwa na yeye ako kama ni type yako?
Yeah, she's my type. Yeah.
So why are you still with her?
I'm not still with her. So umesikia mwenyewe amekwambia nilikuwa. Yeah.
So kwa nini tumekuja kwa show leo? Unataka kuachana na yeye?
Mimi nataka turudiane lakini mimi sitaki hizo saa mambo ako nazo. Wote yeye anielewe mimi side yangu. Eh.
Akitaka turudiane, akubali venye nataka. For example, ajue kuvaa, akubali kwa bed, akuwe very romantic. Nikitaka shoti 10 niku. Sio mimi nataka moja anakataa. Unaona, na mimi ni Mluya.
Lakini mimi hiyo sikubali nayo. Eh. Hata yeye ashuka shuke, juu ona hata yeye like vitu wako nazo like hata hazi make sense.
Wewe anakubamba, like uliona nini kwake ndo ukamkubali?
Like yeye anajua kuongea na watu, anajua pia vile kuvaa, yeye anajua. Eh, lakini si kwangu si hivyo. Si hivyo.
Na bado unamtaka after amekuwa akicheat on you na ana admit hizo vitu zote.
Eh, akipromise by the way atakuwa akifanya hivyo tena.
But mimi shida yangu yenye imefanya ni mcheat, sa nishamwambia kwamba akikubali venye nataka, mimi niko ready kurudiana na yeye.
Wewe umecheat mara ngapi?
Nikiwa naye nimecheat mara 2. So yule demu mumeona juzi tukifanya na yeye hapa, sasa ndo alikuwa wa pili.
Mbili.
Yeah.
Sasa watu nini mimi nitakuja like kitu kaa kuvaa, hiyo sasa utaachana nayo. Eh. Like sasa mimi ugoje hata mimi time yangu vile sasa nitakuja nikikubali hiyo mambo. Like hata elewa hivyo.
Na demu lazima uoge every day. Sasa wewe mpaka hata kuoga na kusukuma. Eh? Vitu kama hizo ndio nataka kujua uchange. Ukichange sina shida.
Kuoga. Ulioga lini?
Mimi oga daily unaweza ng'ara aje?
Daily. Si tulikuwa tunaishi na wewe. Ulikuwa unaoga daily. Eh?
Mwanaume hata akiruka siku mbili hakunanga shida, lakini demu lazima, yeah, consecutive.
Hiyo hata mimi hiyo siitiki. Hata lazima ukuwe unaoga daily. Eh, ukiruka mara mbili na mimi naruka mara mbili kuoga. Eh.
Sasa mimi ndio mwenye nyumba. Na that's why nimekwambia lazima afanye venye mimi nataka. Asipofanya mimi sirudiani na yeye. Unasikia? Nitaendelea kumcheat. Na yeye ndo ako na stress, sio mimi.
Hapana, unafaa urudi chini hata wewe. Eh.
Mimi sirudi chini. Lazima ufanye vile nataka. Mimi ndio mwenye nyumba. Na lazima uniheshimu.
Mwenye nyumba sasa mimi ndo nalipa rent, si ndio?
Unalipa rent aje? Wewe unafanya kazi gani?
Si mimi
Kama kila kitu nakuletea kwa nyumba, kila kitu. Sijai kununulia hata panti.
hiyo tu, lakini unalipa rent. Unalipa.
Wewe unafanya kazi wapi? Si mimi ndo nafanya kazi na provide kila kitu. Wakati nakupatia pesa ndio lipa rent, imaanisha wewe ndio umelipa. Imetoka kwa mfuko yangu.
Eh, lakini si mimi ndo nalipa. Nani anajulikana ni analipa, si ni mimi?
Na sasa hii nikikosa kulipa unatoa wapi?
Nitajua kwa kutoa hata mimi. Nitajua.
Unless utafute mtu mwenye anakaa wewe, mtu mwenye atakubali mambo yako, as mlipie hiyo rent. Hata mimi naweza kuachia nyumba ukae nayo.
Si by the way inaweza kuwa poa. Eh, nitakuwa nikilipa lakini hata yeye lazima sasa utakujua kitu kaa kuvaa mimi usivai nini. Kuoga mimi ukiruka hata mimi naruka, si ndio hiyo?
As.
Akiruka siku pia wewe unaruka siku auogi.
Si ndio? Eh, si sasa tutoshane.
Mbona? We.
Huyu dem ni kichwa ngumu. Hakuna venye mimi na yeye tunaweza toshana kwa nyumba. Lazima anisikize kwanza. Kuna vitu zenye mimi namsikiza. Lakini kama vitu zenye zinaonekana saizi hata kwa kamera zinaonekana hivi, mimi sitamsikiza kitu, lazima anisikize kwa sababu mimi ndo najua venye yako. Yeah.
Eh, unasema unanijua aje? 2 months unanijua aje? 2 months eh?
Si vitu zenye nakujua nazo ndio hizi ninasema hapa, uogi. Nikitaka uvae vizuri utaki. Kwa bed hujui styles, nikitaka tuende style fulani wewe hutaki hiyo. Unataka ile yenye ya ushago ile. Eh? Kila kitu ya ushago.
Achana na hiyo. Unajua si kila mtu anajua hivyo, si ndio? Si as long as uko satisfied. Hivyo tu.
Hapana, hii Nairobi lazima tuende styles mingi bwana.
What? Ati?
Ni ukweli hii Nairobi tumechanuka. Styles ndio love. Aje mambo ya ushago yenye tulikuwa tunafanyanga kwa nduma kitambo. Na hiyo ndio anataka. Amelala tu kwa kitanda flat hivyo, hiyo mimi sikubali. Nikisema anataka shike bed ashi.
Jen, umesikia hizo?
Hiyo sikubali hiyo. Ah ah. Mm. Zi. Mika ulishisikia wapi ati love ni nini sex?
Na
Si mimi okay, si unaendanga styles ngapi? Shots mbili, si uko satisfied, si ndio?
nikitaka kwenda ya tatu ya nne, si wewe unakataa?
Si ndio? Si uko ready, uko satisfied hizo mbili.
Kwa nini? Wewe unajuangaje niko satisfied? Ningekuwa satisfied singekuwa na complain hapa. Singekuwa na complain hapo kwa mimi.
Kama unataka ku nini, si lazima nini ati kuwe ati unataka yote, si ndio? Unaonja leo then kesho, kitu kaa hiyo.
Hakuna cha kuonja na wewe ni demu yangu. Anytime unataka ni hivyo. Nikitaka asubuhi saa 4, saa 7, saa 10,
Hakuna ku overfeed. Hakuna?
hapana, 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 hapana.
Yeah, na overfeed.
Si ndio? Shots mbili zimemtosha hivyo tu. Si ndio?
Sasa itakuwa hivi. Angel, nitakuwa naenda 2 kwake, naenda 6 kwa mwingine. Na ni hivyo.
Wow.
Hiyo siitiki hiyo.
Hivyo ndio nimesema kama hataki kwenda hizo zenye nataka, nitakuwa naenda kwake venye nataka na naenda kumalizia kwa mwingine. Na asilete mdomo tena. Yeah.
Basi tuseme nitaenda basi nne. Sio uko sawa? Si at least nimekuja kuja at least.
Sisi kwetu Kiuluya, Waluya short kidogo ni 6. Sasa kama ufikishi 6 mimi sio kwa siku moja full, usiku peke yake.
Kwa siku moja. Ai, Kaparo.
Ujiongeze za hapana, ujiongeze za mchana.
Sasa unaona sawa, si unaona hiyo kitu sinaweza kuumiza. Si ndio? Si ni kusema ukweli, eh?
Eh.
Hapana, hapana. Kwani wewe utaumiaje? Unaumiaje na hata una enjoy? Sasa sisi Kiuluya tunaenda hivyo. Tunaenda kama ni
Uenjoy na saa hizo ninasikia tu pain, si ndio?
pain gani?
Yaani unacha 2 months uniache mtaro, alafu then tu ukiniacha.
Si nilikupata mtaro. Kuna mtaro ingine naongezea kama si yenye nilikupata nao. Wewe unajuaje kama hii nani yangu ni ndogo kuliko yenye ulikuwa mtu mahali kubreak? Lazima ukubali venye nataka. Kama utataka sita nitaongezea huko nje zingine.
Sawa, wewe enda uongeze huko nje, mimi hata nimeachana na wewe mimi.
So unataka kuachana na yeye?
Yes, sasa by the way acha sasa ikae. Inakaa wote yeye hawezi ni understand, si ndio? Eh, acha ikae.
Wewe ulimpendea nini? Apart from mavazi venye umesema,
Sasa alikuwa anakuja na nini kuni sweet talk tu. Hivyo tu. Mbona ni sweet talk? Sasa hizo
Udemu hata siku sweet talk. Udemu nilimpata akienda shop jioni. Mimi nikamwambia nataka kuoa leo. Na akanifuata. Akanifuata tukaenda na yeye. Na unajua mwanaume obvious hivyo huwezi lose chance. So nikafikiria maybe venye atafika kwangu anaweza change kuliko venye nilimpata. Yeye hataki. Akitaka kwenda aende.
So ulimfuata kwake?
nilimfuata lakini si alienda kini sweet talk. Si ndio hiyo? Mimi nikaenda nikakubali. Eh.
Na mkakaa pamoja for that 2 months.
Kaka, 2 months.
But sasa saizi anakucheat.
Sasa hizi hata nimeachana tu nayo. Hata sitaki turudiane mimi zi.
Wewe unajua huyo dem mwenye alikuwa anakucheat na yeye?
Mimi simjui.
Humjui?
Ah.
Una feel aje venye ulifind out alikuwa anakucheat?
Like for 2 months ilikuwa by the way painful. Juu nilikuwa nimeona hope ati sasa kuna mtu tutabuild na yeye love. Lakini sasa unaona amekuja kama ameteremsha foundation. Eh.
Hii foundation sio mimi nimeteremsha. Ungefuata venye mimi nilikuwa nataka, tungekuwa tuko mbali sana. Lakini shida ni mi venye nataka utaki hivyo. Unaona? Sasa mimi hata sitaki mambo yake saa hizi.
Tukipatana si ulinipata nikiwa hivi? Ushamba si ndio? Ule unaniita tu mshamba, si ndio?
Mimi sikuwa na, mimi nilikujaribu venye tu mwanaume anajaribu mwingine nataka kuoa. Wewe ikafika asubuhi namwambia bwana nataka kwenda job, hataki. Yeye akagwama kwa nyumba, sasa ningefanyaje?
So ukakaa tu na yeye.
Sasa ikabidi nikae nikajua maybe amenipenda so nitajaribu kumchange.
Maybe, maybe.
Unaona?
Eh, maybe. Yaani hukujua tu nilikupenda hivyo tu.
Unajua Nairobi huwezi patana na msichana saa hizi. Unamkatia tu saa hizi unamwambia twende kwako alafu mnaenda na umubelieve 100%. So that's why natumia hiyo neno maybe. Maybe ulikuwa na stress zako ama uko na place pa kuenda, so ukapata advantage ya kuenda na mimi hiyo siku, unaona? Yeah. So kufika kwangu ukaona life iko smart ukagwama. Na mtu kugwama kwako maybe amegwama juu ya life, si ati amekupenda.
Wewe unampenda?
Mimi hata nimeacha kumpenda mimi. Eh.
Kwa nini?
Bidhaa mimi akona madharau tu zake tu. Eh.
So amekuwa akikuonyesha madharau kwa hiyo nyumba.
Madharau tu. Eh.
Kama kufanya nini?
Sasa ka hiyo kucheat, sasa hiyo unaweza sema ni aje? 2 months na umeanza kucheat. Hebu muone.
Sasa huyu tutakosana yeye hapa kwa hii kamera saa hizi. Tutakosana yeye kwa hii kamera saa hizi.
Kwa nini?
Asianze kuniongelesha vile anataka. Saa hizi niko na mwanamke mwenye anakushinda saa hizi.
Na siuende kwake. Achana na mimi by the way.
Si nimekwambia mimi nimekwambia wachana na mimi wewe.
Nimetosheka. Eh, sawa, enda. Siuende.
Sina shida na hiyo. Na ukikuja leo jioni utapata huyo mwingine hapo kwa hiyo nyumba.
Nyumba tulikuwa tuna share. So kwa hivyo hakuna vile natoka. Hakuna. Hakuna vile tunatoka.
Rooms ni tatu, nitaleta kwa hiyo room nyingine. Haina shida, mkae hapo. Na huko kwako kwa room yako sikuji. Na hakuna kukula kwa hiyo nyumba.
Hakuna kula. Si mimi ndio nilikuwa natengeneza food, si ndio? Na mimi ndio nalipa food. Alafu
Utapikia nani? Uko unajipikia unakula.
hakuna kitu inaingia kwa kitchen yangu. Eh, yenye si mimi nimebuy sasa.
Wewe wakati ulikuja nilikuingiza kwa kitchen yenye ulipata ama ulikuja na yako hapo?
Hakuna.
Si ulipata kama hiyo kitchen iko?
Sasa si saizi ninalipa, si ndio? Saizi ninalipa.
Hakuna marriage ya miezi 2 unaita kitchen yako. Miezi 2. Haya, acha bwana.
So wewe unataka atoke kwako?
Atoke aende. Na kama hataki kutoka simtoi. Nitalewa mwingine akiwa pale.
Wow.
Yeah.
Enda umlete, tutajua vile tutaishi by the way. Enda umlete. Yote utajua hata mimi ni mwanamke. Hai, sioni.
Ndio umejua saa hizi leo ndio umejua ni mwanamke. Saa hizi venye nakwambianga kuwa mwanamke hutaki. Sasa hizi umejua saa hizi.
Eh, enda umlete, enda umlete. Enda umlete tupatane. Eh.
Ah bwana usiniletee. Angel, hii show isipoisha saa hizi tunakosana naye.
Usikosane na yeye because hata yeye first of all umesema amekwambia hapa vizuri anataka umpatie time ndo adjust, ajue venye atakuwa anavaa, I embrace what you want. You can't just change someone in 2 months.
Sasa wewe unaona aje? Juu mimi nataka, unajua mimi sisi kwetu tuko na rules kwamba lazima kitu ukisema kitu inafanyika. Mimi nataka change. Kwani kuvaa nguo inafaa ya adjust na 3 months? Kuvaa nguo tu, kuchange nguo, kutoa nguo yenye amezoea, umletee zingine avae. Hii inataka 3 months.
Kukua.
Sasa kama uko comfortable unataka tufanye nini?
Kwani kuniongeza short kwa bed inahitaji 3 months ama ni hiyo time?
Hiyo inahitaji 3 months.
Lazima ni understand like naenda pole pole mimi nikiadjust.
Pole pole aje. Nini itakuwa inaongeza kwa hii mwili yako? Hiyo nataka ifike 3 months ndio ongeze, unianze kuniongeza shorts tukienda tukienda.
Mimi nimekuambia unipe time.
Hiyo time unaona penye nilikuokota? Rudi huko, hiyo time uongezee huko.
Kwa sasa ndio unajua uliniokota, si ndio?
Si nilikuokota kwa barabara.
Sasa hizi ndio unajua.
Napatana na demu kwa barabara namwambia nataka kuoa na nifuata kwa nyumba. The same same day.
So na kwenyu ni huku tu bado?
Like nilikuwa nimekuja tu kutembelea auntie yangu tukapatana na yeye.
Na uka move in na yeye na familia yako walifikiria nini kuhusu hiyo?
Sasa mimi niliwaambia nimeolewa.
They don't have a problem with it.
Ah.
Na sasa juu anakufukuza.
Sasa hizi tutaenda tu anipate huko kwa nyumba atajua vile tutafanya. Mimi sitoki kwa hiyo nyumba.
Mimi simfukuzi. Lakini naoa bibi mwingine akiwa hapo, sio uongo. Kila mtu na room yake. Na sitting room ni yule mwenye analeta, sio yako. Wewe shinda bedroom.
Sawa, si akuje basi na viti. Si akuje na vitu zake.
Wewe ni kuokota kwa barabara ulikuja na viti zako.
Sasa hizi juu niko mimi ndio niko mwanamke huyo nyumba, si ndio?
Hakuna marriage ya 2 months huko.
Mimi ndio mwanamke wa hiyo nyumba.
Sisi Waluhya nimekwambia kwa kitanda usiponiongeza short zifike 10. Ukitaka zako 2 naongezea 8 nje. Na ni sawa?
Hiyo si sawa. Hiyo si sawa juu hata huwezi. Kwa nini huwezi nini?
Sisi Waluhya tunalanga, nimekwambia Waluhya tunalanga short kama ni kidogo ni 6. Unasikiza?
Na hiyo ni ati per night peke yake surely.
Per night. Hizi mchana sio short.
Ni quickie.
Hii ni vitu ya hii vitu ya maybe after uji, after lunch hivyo. Sisi short tuna sabuni kuanzia saa 3. Achana na ile ya saa 1 before mpike. Sasa kama hata nipea 10 ama 6, hizi zingine zote naongezea kwa mwanamke mwingine nje. Hiyo tumekubaliana naye.
Hiyo sijakubali, hiyo mimi sikuwa nimekubali.
Na sikufukuzi.
Si nilikupa uniambia lazima unanipea time, si ndio?
Time ya nini?
Time ya kuadjust.
Nimekwambia kuongeza hii shimo inahitaji time ya kwenda kwa adjust ya miezi ngapi? Eh? Si ni hiyo hiyo tu time. Mimi nikisema bend over si ni hiyo time? Kwani kuna kitu unaenda kujifunza kwa movie ama?
Hata hivyo, unabedhe nini kuna matusi mingi hivi na madharau.
Sio madharau. Eh? Mimi lazima ufanye venye nataka.
Na kwa nini wao umsikizi kenye yeye anasema?
Hmm? Nani mwanaume?
Yes, but see, unajua sasa kama she's a new girl to you.
Hizo vitu anasema ni vitu hata unaona tu vitu haziwezekani. Huwezi niambia unataka kwenda ku adjust time ya kuniongezea shorts ama kuchange kuvaa. Unaona? Ama look, unaelewa? Hiyo ni kitu unaweza fanya on time. Unaelewa? Yeah, hiyo sio internal tabia yenye nataka ati maybe.
Sasa kama hujazoea, unawezaje nini
Kuoga inahitaji nimuongeze time gani? Kuoga.
kuoga tulikuwa tumeexplain, tulikuwa tumesema ukiruka
Demu anafungua mguu hivi, anafungua mguu hivi usiku unafikia ni choo. Ai, hapana.
si unaona madharau tu, si ndio? Lazima tu ungenitusi.
Yes, ulitaka nikuanike hapa ukweli. Na ni ukweli, si ati uongo.
Kai Kaparo.
Ni ukweli. Mpaka umfukuze aende uoge kwanza. Na hiyo kuoga usipofuatilia kweli uchungulie unapata amerudi ameosha tu miguu.
Sio hata unarukanga.
Mimi ni mwanaume.
Nilisema ukiruka deo hata mimi naruka, tunatoshana.
Kuna shimo kwa hii mwili yangu yenye inaweza nuka. Ha?
Najua tujui. Sio hata nyinyi wao mnanuka.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Jioni.
Hapana. Mimi mambo yake sitaki. Na ni hivyo. Unless aenda change. Na si unachenjia kwangu, unachenjia huko penye nilikuokota.
Nimesema kwa nyumba sitoki.
Na hata sikumpata kwao kwa barabara. So mimi sijui hata andi yake, sijui alikuwa anakaa wapi.
Na si amesema aliambiana kwa ameolewa so ako okay.
Aliambiana wapi? Ako na simu? Muulize kama ako na simu.
Simu niko nayo.
Iko wapi?
Lakini nimeacha home.
Wewe mko nani?
Sikuwa.
Huyu tutakosania hapo.
Kai Kaparo.
Acha hiyo mchezo bana. Ona vile amekaa. Wewe muangalie.
Na si ni wewe ndio unafaa kama ulimuona siku ya kwanza ukampenda na ukamuita na akakuja na haujamfukuza for the 2 months.
Mimi nilikuwa nanyegeza siku moja bwana.
That means una
Kufika asubuhi nataka aende amegwama. Kwani ningefanya nini? Eh? Nilikuwa na nyege za siku moja na zilikuwa zinasumbua kuliko kwenda kununua malaya pale, wacha nichukue niende nikulie kwa nyumba.
Kwa nyumba kujua like ukienda kwa si uliniambia unataka bibi, si uliniambia?
Eh, sina, hiyo ni lugha ya Nairobi ba. Hiyo ni lugha ya Nairobi, si ati nilikuwa namaanisha. So wakati nilifika asubuhi na nikamwambia nimetosheka, wewe enda.
Sasa juu ulisema unataka bibi, jua mimi sitoki.
Unagwama nini?
Na ukileta huyo mwanamke ukuje sasa tutajua vile tutapatana na yeye. Eh.
Unapatana ukisema wewe ni nani kwangu?
Si mimi ndio bibi yako.
Hapana. Huwezi kuwa bibi yangu na nakucheza ukiona.
Si ni sawa? Sasa unajua hii lazima utahama. Eh, na kile kitu uache huko.
We.
Kwa hiyo Nairobi umekuwa na nyumba?
Eh.
Nilikupata kwa nyumba yako?
As long as umenioa, si uliniambia unataka bibi, nikakubali, si ndio?
Miezi marriage gani ya miezi 2 hii yenye inafanya mpaka ugwamilie kwa nyumba yangu? 2 months.
Miezi 2 si yote hiyo ni nini marriage?
Hapana.
Hai.
Hapana. Mimi hata hakuna mtu yako mmoja najua bwana.
Hujui familia yao.
Hata mmoja.
Hata mimi sijui, lakini nimekubali mimi ni bibi yako, si ndio?
Si mimi umenipata kwangu.
So hii ni come we stay yenye sasa umeamua kumfukuza.
Ilikuwa tu kama stay, contract ikiisha fa nini?
Hata kama ni marriage jua hivyo.
Aende. Na iliisha asubuhi, ilikuwa tu hiyo ya siku moja usiku. Unaona? Kwa sababu hiyo usiku mimi nilikuwa nataka nimtumie vile nataka, yeye anaenda shoti mbili ananiambia ati amechoka. Amechoka vitu gani? Na mwalimu mwanaume Mluya ya shoti mbili sasa ndio anakuanga sasa ndio dalili ya kuanza kazi.
We, Jen, hizi ni vitu gani ulijiingiza into?
Ah, lakini sasa za juu already niko hapo, hata nitoa. Mi hata nitoa.
We, I think we're still going to talk to them tuone venye tutasaidia Jen juu clearly hapa kuna there's someone who is delusional na kuna mwenye pia we, anyway, angels, remember what you're thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.